Katika sherehe za 59 za Mashujaa Day iliyoongozwa na Rais William Ruto katika bustani ya Uhuru Gardens, ambapo aliwaahidi Wakenya kuwa serikali yake itainua uchumi wa taifa letu na kushusha gharama ya maisha ambayo imekuwa ikiwakaba koo Wakenya wengi. Rais Ruto akisema tayari serikali yake imeweka mikakati kabambe itakayohakikisha Wakenya wanapata mikopo ya riba ya chini, akichukua mfano wa Fuliza ambayo iliweza kushusha riba inayotozwa baada ya mazungumzo. Aidha, aliongeza na kusema mfumo wao wa Hustler Fund utaendelea kufanyiwa ukarabati na Wakenya wataweza kupokea pesa hizo ndiposa wainue biashara zao.
I am aware that the most significant question in the streets today, in boda boda parking lots and fresh produce markets, is when will the Hustler Fund become operational? I want to tell them I have an answer for you today. Even before the fund is set up, we have made several interventions to make credit accessible. Safaricom, and I want to thank them, and their financial partners have brought down the cost of Fuliza by reducing interest rates by 50%.
Rais Ruto akikubaliana na Wakenya wengi kuwa bei ya bidhaa muhimu zimekuwa zikipanda kila uchao, amesema kuwa serikali yake itatilia maanani uzalishaji wa chakula kwa kuwapa wakulima mbolea kwa bei nafuu, hatua ambayo anasema itashusha gharama ya juu ya bidhaa muhimu kama vile unga wa mahindi.
It is now time to lay the foundation for our future. Agriculture, as the lead sector to the economic transformation of our country, is the place to start, owing to its potential for high and quick returns on investment. But the situation in the country is wanting, and we have a severe food shortage as a result of prolonged drought in Kenya and the larger Horn of Africa region, the worst in nearly half a century, with 3 years of consecutive failed rain. Coupled with this are the extremely high global fertilizer prices.
Soko ya bidhaa ikiwa ni jambo muhimu kwa wazalishaji, Rais William Ruto amesema watawatafutia wanaozalisha bidhaa soko katika nchi za kigeni, akisema kuwa tayari Kenya imetia saini mkataba na nchi ya Ghana ambapo wakulima na wazalishaji wa majani chai tayari wameanza kuuza bidhaa zao katika nchi hiyo.
To signal this commitment, I recently flagged off a symbolic consignment of Ketepa tea to Ghana under the Guided Trading Initiative. Trade between Ghana and Kenya is off to an admirable start, and several firms and traders in the two countries have undertaken brisk business involving exports of incinerators, sisal fiber, leather bags, fuel filters, beadworks, and baskets from our Juakali artisans. This points to the huge potential of trade across our continent.
Hii ikiwa ni sherehe yake ya kwanza ya kitaifa kuongoza kama rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto amesisitiza ahadi yake ya kuinua uchumi wa Kenya katika hotuba yake. Dennis Mwendwa, Undugu TV.